Nyinyi madirekta wote mnafanya vizuri, lakini tunataka tujue GM kama GM upo kwenye nafasi gani, kwa sababu hapa tunamwona Spy yupo pale, Kasi yupo pale, Tolo Pro yupo pale, wewe upo pale, Side yupo pale, pia wengine wapo. Sasa wewe upo nafasi gani?
Na blaza, mimi naweza nikasema nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza.
Hiyo kweli kabisa.
Wewe kama wewe.
Yaani mimi kama mimi nafasi ya kwanza.
Hoya, hii hapa tena ni Baba Lao TV. Mimi naitwa Ronny Nyombinyo K2. Tena tuko mbele zenu ndugu zetu, endeleeni kutufuatilia. Leo niko na kaka hapa, mara yake ya kwanza kuonekana ya kamera Baba Lao TV. Niko na braza, jina lake ataliongea mwenyewe. Braza, inakuwaje?
Fresh fresh sana.
Fresh. Mulua.
Mnyama tu.
Mnyama ni mwingi.
Sana tu.
Asante sana braza. Sisi tunaona video zako nyingi sana unazoshuti wewe kama wewe. Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Hapana, mimi naitwa Director GM Nigga.
Unaitwa nani?
GM Nigga.
GM Nigga. Asante, mara yako ya kwanza kabisa kuonekana kwenye TV zetu za Baba Lao. Na pia ningetaka zaidi sana kujua, na pia ningetaka watazamaji wanaokutazama wajue wewe unatumika kazi na nani, na pia na sehemu ambayo unayotumikia kazi ni wapi zaidi.
Yaani ndugu yangu, kama nilivyokuambia kwamba mimi naitwa Director GM Nigga. Mimi ni mtu wa brand ya SB Clever brand kama CEO ambaye amebakia hapa kambini Nyarugusu kwa nani.
Kila mtu anajua kwamba Esprit Clever ilikuwa ya Sebastian, na wakati Sebastian alitoka hapa akaenda Mangala mtoni huko, yani alivuka mtoni. Kwa hiyo tulijua kila mtu atakuwa na ya kwake. Kwa hiyo wewe akakuachia Esprit Clever mikononi mwako. Wewe unawaza nini kufungua kwako?
Mimi kufungua kwangu ni kitu ambacho inabidi kwanza nijipange, maana unajua kufungua brand mzee baba sio kunywa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kwa ratiba fulani, na tena si nikija kuangalia kwamba mi brand ya SB Clever brand ni brand ambayo imenilea mimi, imenishika vizuri. Kwa hiyo mpaka ifike siji kuiacha hivi ni issue ndefu sana.
Naam. Kazi zako tunavyoziangalia vizuri zinataka kufanana na za Side Pro, na pia hivi karibuni tunatarajia ngoma mpya kwako, au sio?
Ndiyo, ni kweli kuna ngoma ambayo ipo ndani, nikiachana si kwamba kila mtu ataipenda wala.
Umeshoot kina nani?
Ya, nimeshutia jamaa fulani hivi anaitwa Bunge, sasa hivi ameenda Marekani juzi, ni ngoma fulani kali sana ambao imegharamika kweli kweli yani kabisa.
Kabisa kabisa. Asante blaza, mimi ningetaka kujua zaidi sana ili watazamaji wengine pale watambue ukweli upo wapi na umejificha wapi. Wewe na Side Pro mna ushirikiano wote?
Hapana.
Kwa sababu ngoma ambayo unagusa wewe na Side Pro unayogusa mbona vinafanana sana?
Unajua huenda inaweza kuwa kwenye mifumo sasa kuedit, lakini mimi na Side Pro kwanza sijawahi kufanyaga naye kazi kwanza. Yaani tukisema kwamba nikae naye kwenye site fulani tufanye naye kazi hata siku moja sijawahi. Kwa hiyo mpaka ifike stage kwamba tunaendana sana, ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nashindwa kuelewa sasa, nashindwa kuelewa.
Naam.
Yeah.
Wewe sasa kukiwa msanii ambaye atawaita nyote wawili wawashirikishe katika ngoma yao, wewe hapo utasemaje nyote wawili kushuti? Wewe hapo utasemaje?
Mimi na Side Pro.
Naam.
Na mimi nahisi inaweza ikafanyika tu, maana nahisi tunaishi kwa kushirikiana, so ni lazima tushirikiane tu kivyovyote vile.
Nyagomane na Fall Bugatti, Side Pro ameshuti. Wewe ile ngoma ulipokeaje?
Kwa nini niliangalia ile ngoma ni ya kawaida sana. Kivyovyote tu vile ngoma ni ya kawaida sana. Sema tu unajua mtu akifanya kazi na msanii mkubwa sometimes huwa kama vile nampandisha yule director juu, lakini ukija kuangalia ile ngoma mzee baba ni ya kawaida sana. Kwenye hali tu yoyote tu ile ngoma ni ya kawaida sana. Tusema ndio hivyo tu yani bro.
Na pia tulimuona Nyagoman alimshikilia sana Side Pro hapa ambapo alipiga nyimbo zake mbili tatu, lakini sasa hivi Nyagomani ametoa nyimbo mpya ambayo imeshutiwa na Spy. Wewe ile ngoma kama wewe umeionaje, na kwa nini alimwacha Side Pro akamfuata tena Spy?
Mzee baba ndio nimekuambia kwamba ni ubunifu. Unajua mpaka msanii amwache director, tuseme msanii amwache director achukue directors mwingine au directors wengine, ili anakuja kuona yule jamaa ubunifu wake ni mdogo. Kwa hiyo just imagine alitoka kwa Spy akaenda kwa Side. Side amepiga naye kama ngoma mbili moja, amerudia tena kwa Spy. Alikuja kuona kwamba ule uwezo wa Side ni mdogo sana, ndio maana alirudi kwa Spy. Hicho ndio kitu ambacho mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni short, yeah.
Kwa hiyo Nyagomani alimuona Side Pro hawezi ile ngoma ile.
Yeah, na hata hivyo uwezo wake ni mdogo tu sana, ni uwezo wa kawaida sana. Ule ni bado kwanza inabidi asapotiwe tu sana tu kivingine.
Naam, kwa hiyo wewe unataka kumwambia nini kwanza Side Pro kama mdogo wako?
Apambane, maana unajua sanaa kambini ni kushirikiana, ni kupambana tu. Kwa hiyo mimi naweza nikamwambia tu apambane, ni short apambane tu, yeah.
Naam, asante sana brother. Leo tulikuwa na brother anaitwa GM Niga, director wetu mzuri sana. Kuna director ambaye alikuwa anatumika na Spy, mwanafunzi yake anaitwa Kasi, na pia ni mtu ambaye anafanya mambo mazuri sana au anafanya video nzuri sana. Pia kuna vitu ambavyo anafanya vya tofauti sana. Wewe vile vitu vinakugusa ama?
Unajua mwamba ni ubunifu kwanza, lakini ambacho anafanyaga Kasi mimi naweza nikasema hakuna ambacho naweza kufanya mimi nishindwe kufanya, kwa sababu mimi nahisi kwamba anaoifanya tu ni vya kawaida tu, ambao directors mwingine anaweza kaangalia tu na anasema hichi nakifanya. Kwa ambacho Kasi anafanya mimi nachukulia tu ni cha kawaida sana.
Kwa hiyo Side Pro na Kasi unawatia sambamba?
Mzee baba, no comment.
Vipi tuambie.
Side na Kasi. Ya unajua Side ni mdogo wangu ambao tumefanya naye kazi tu. Before hapo nilikuwa namuonaga. Na nikija kwa upande wa pili nikija kuangalia Kasi hivyo hivyo tena ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni mdogo wangu sijui. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wote wanafanya kazi nzuri. Wote wanafanya kazi nzuri. Ni hivyo tu. Kila mtu sana uwezo wake na ubunifu wake. Lakini wote wanafanya kazi nzuri. Ila siwezi nikasema Kasi yuko hivi na Side yuko hivi, hapana.
Swali la mwisho brother zangu, tumalize kipindi chetu. Mimi nina swali hapa. Hapa tunawaona nyinyi madirector wote mnafanya vizuri, lakini tunataka tujue GM kama GM upo kwenye nafasi gani? Kwa sababu hapa tunamwona Spy yupo pale, Kasi yupo pale, Tolo Pro yupo pale, wewe upo pale, Side yupo pale, pia wengine wapo. Sasa wewe upo nafasi gani?
Blaza, mimi naweza nikasema nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza.
Hiyo kweli kabisa.
Wewe kama wewe.
Yaani mimi kama mimi nafasi ya kwanza, kwa sababu ambacho anakifanya pale si wale wa directors wengine wanaona tu ni cha kawaida sana. Kwa hiyo najiona mimi nafasi ya kwanza tu.
Asante sana. Pia hapa kwa wao wote madirector ambao unawaona hapa, wewe unaweza ukaona nani ambaye anaweza kuja kukupita wewe ama nani ambaye anakuja kuibuka zaidi sana zaidi yako?
Directors ambao anafanya vizuri kwa sasa, kama nilivyokuambia, kwanza ni mimi. Yaani nikishajiweka kwanza mimi hapo namweka Spy kisha Tolo, ndio wengine anafuata sasa. Ila tu wa kwanza kwanza ni mimi.
Wewe wa kwanza ni wewe. Hakuna mwingine zaidi yako.
Hapana, kuna
Wao wote nani ambaye unamuona kwamba huyu akipambana zaidi anaweza kuja kukupita wewe? Ndio swali ambayo nilikuwa nataka niulize.
Spy mkorofi, Spy anajitahidi kivile, yani sema ndio hivyo tu tena. Mazingira huenda anaweza kaja kumkataa, lakini ni mtu ambaye anajitahidi tu sana.
Kabisa. Kwa hiyo tofauti na Spy hakuna wengine. Asante sana. Nadhani tumemsikia Blaza GM Niga alivyoelezea kwamba yeye ndo director mkubwa ambaye anaweza kufanya kazi yake kibinafsi na hakuna mtu zaidi yake hapa kwetu. Asante sana Blaza. Neno la mwisho kwa mashabiki wetu na neno la mwisho kwa mashabiki wako wewe ambao unaongea naye nasi sasa hivi.
Bana, mimi ambacho naweza nikasema kwanza nimeshukuru sana. Pia naweza nikamwambia watu wa Baba Lao TV wasahau kusubscribe, kulike, kucomment. Pia wasikose kufuatilia vitu vyangu mimi vya Director GM Niggas, Be Clever Brand, Brand nene, brand ya mama. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba shao wanibariki tu.
Asante sana Blaza. Hii hapa ilikuwa Baba Lao TV na mimi wananiitwa Roni Nyombinyo aka Kantu, mtoto wa DRC ambaye sinaga mambo ya hovyo hovyo. Na hii hapa tena tupo na nyinyi ndugu zetu. Endeleeni kushare, kucomment, pia usisahau kusubscribe hii channel yetu ya Baba Lao TV. Facebook tupo, YouTube tupo, pia hata Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo Baba Lao TV Online. Tunawapenda sana ndugu zetu.